Chombo muhimu katika mawasiliano ya binadamu. Aghalabu binadamu wanapokuwa pamoja huwasiliana kwa lugha. Hii yote ni kwa sababu binadamu ni kiumbe cha kijamaa, ndiyo maana popote wakutanapo hutafuta njia ya kuwasiliana. Leo The African Tales tumekuletea historia ya kuzuka kwa lugha ya Kiswahili ambayo imekuja kuwa lugha rasmi katika nchi za Afrika Mashariki na kutumika kama lugha ya taifa nchini Tanzania. Kufikia karne ya 8, Waarabu walianza kufika pwani ya Afrika Mashariki wakitumia mashua, wakisaidiwa na pepo za magharibi maarufu kama Monsoon Winds. Baada ya kufika pwani ya Afrika Mashariki, hususan Zanzibar na Kilwa, waliwakuta wenyeji waliowapokea na kufanya nao biashara. Waarabu waliita pwani ya Afrika Mashariki Saheli, wenyeji waliwakuta waliwaita Wasaheli, na lugha walioitumia waliita Kisaheli. Ndiyo maana neno Kiswahili lina asili ya Kiarabu. Saheli ina maana ya pwani kwa Kiarabu. Sawahili ni wingi wake, kwa kumaanisha yote yanayohusiana na pwani, watu au utamaduni wa eneo la pwani. Lugha ya Kiswahili ilianza kama lugha ya miji na mabandari ya biashara ya kimataifa kwenye pwani ya Afrika Mashariki kati ya Waarabu na wenyeji wao. Tuna historia jinsi gani miji kama vile Kilwa, Lamu, Mombasa, Mogadishu na mingine mingi ilivyoanzishwa na wafanyabiashara Waarabu au Waajemi waliooa wenyeji. Idadi ya wahamiaji kutoka Uarabuni haikuwa kubwa sana, hivyo lugha ya wenyeji ilitumika kila mahali, ila tu maneno mengi yameingia kutoka Kiarabu. Kwa sasa kuna ujumla Kiswahili kina maneno yenye asili ya Kiarabu kati ya asilimia 30 mpaka 40, hali inayokaribia kiasi cha maneno yenye asili ya Kilatini au Kifaransa katika lugha ya Kiingereza. Utamaduni mpya ulijitokeza ulikuwa wa Kiafrika na wa Kiislamu, ukajielewa kuwa sehemu ya dunia ya Kiislamu. Hivyo Kiswahili kilizaliwa kuwa lugha ya Kibantu kilichopokea maneno mengi ya asili ya nje. Kiswahili kiliandikwa muda mrefu kwa herufi za Kiarabu. Haya hapa chini ni matini kwenye sanamu ya askari Dar es Salaam, Tanzania, yanayosema huu ni kumbusho wa askari wenyeji wa Afrika waliopigana katika vita kuu. Lugha iliandikwa kwa herufi za Kiarabu tangu karne ya 13 baada ya Kristo. Kwa bahati mbaya, leo hatuna tena maandiko ya kale sana kutokana na hali ya hewa kwenye pwani isiyosaidia kutunza karatasi, na karatasi zenyewe zinaweza kuoza kutokana na unyevu hewani pamoja na wadudu wengi walioko katika mazingira ya pwani. Lakini mazingira ya kale yanayopatikana kutoka karne ya 17 huonyesha kwamba tenzi za mashairi zinafuata mtindo uliotangulia maandiko yenyewe kwa karne kadhaa. Sehemu kubwa ya maandiko ya kale ni tenzi, yaani mashairi yenye aya maelfu. Tenzi ndefu kabisa inahusu kifo cha Mtume Muhammad ikiwa na aya 45,000. Kiswahili kimepokelewa kirahisi na wenyeji kwa sababu walikosa lugha ya pamoja kati yao. Lugha za Kibantu ziko karibu sana na athira za Kiarabu ilikuwa ni kile kile kutoka pwani. Haya yote yalisaidia kujenga umoja wa Kiswahili katika eneo kubwa la pwani ya Afrika Mashariki. Kiajemi pia kilichangia maneno mbalimbali kama vile bibi na cherehani. Kufika kwa Wareno huko Afrika Mashariki kulianzia mwaka 1500 kulileta athira mpya, ikiwa maneno kadhaa ya Kireno yameingia katika Kiswahili kama vile bendera, gereza na meza. Kuwepo kwa wafanyabiashara Wahindi katika miji mikubwa ya pwani kuliongeza pia maneno ya asili ya Kihindi katika lugha kama vile raki, gunia na kadhalika. Athiri ya lugha za Kihindi iliongezeka kiasi baada ya Waingereza kutumia Wahindi wengi kujenga reli ya Uganda. Kiswahili kilitumika kama lugha ya biashara baina ya watu wa pwani na bara katika kanda ndefu sana kutoka Somalia hadi Msumbiji wa kaskazini. Wafanyabiashara Waswahili waliendeleza biashara za misafara hadi Kongo. Kiswahili kiliendelea kuenea kwenye njia za misafara hii. Kila msafara ulihitaji watu mamia hadi maelfu ya kubeba mizigo ya biashara kutoka pwani hadi pale msafara ulipolenga. Hata ziwa Tanganyika, watu wote walisambaza matumizi ya Kiswahili katika sehemu za ndani. Lakini katika maeneo fulani fulani biashara hii ilijenga pia kizuizi. Watu kama Waganda waliona Kiswahili ni lugha ya Waislamu, tena lugha ya biashara ya watumwa, hivyo hadi leo ni wagumu kukubali Kiswahili, na ndiyo maana kuna msemo unaosema Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikakulia Kenya, kikaenda kufia Uganda.
Karne ya 19 ilileta utawala wa kikoloni. Wakoloni walitangulia kufika katika mabandari ya pwani, wakatumia mara nyingi makarani, askari na watumishi kutoka eneo la pwani, wakijenga vituo vyao barani. Watu hao walipeleka Kiswahili pande zote za bara. Wajerumani waliamua kutumia Kiswahili kama lugha ya utawala katika Afrika Mashariki ya Kijerumani. Hapo waliweza kutumia kazi za wamisionari wa Kristo wa awali, hasa Ludwig Krapf, waliowahi kufanya utafiti wa lugha na kutunga kamusi na sarufi za kwanza pamoja na kuunda mfumo wa kuandika Kiswahili kwa herufi za Kilatini. Utawala wa kikoloni ulirahisisha mawasiliano kati ya wenyeji. Reli zilijengwa na wafanyakazi kutoka makabila mbalimbali walikishirikiana. Waafrika walilazimishwa kulipa kodi kwa wakoloni, hivyo walitafuta kazi za ajira, hasa ajira za mashamba makubwa yaliyolima mazao ya biashara. Pia katika migodi ya Kongo, watu wa makabila mengi walichanganyikana wakitumia hasa Kiswahili kati yao. Kwa namna hiyo lugha ilienea zaidi. Waingereza baada ya kuchukua Tanganyika kutoka kwa Mjerumani waliendelea kutumia Kiswahili kama lugha ya utawala. Kuanzia mwaka 1930 waliunda kamati yenye shabaha ya kuunganisha lahaja mbalimbali na kuunda Kiswahili cha pamoja kwa ajili ya Afrika Mashariki au maarufu kama Interterritorial Language Swahili Committee for the East African Independence. Mwenyekiti alikuwa Frederick Johnson, makatibu R.K. Watts, P. Mzaba na Said Majid Khalid Barghash. Kamati hiyo iliamua kutumia lahaja ya Kiunguja kuwa msingi wa Kiswahili cha pamoja kilichoendelea kufundishwa shuleni. Leo hii ni Kiswahili rasmi kinachofunzwa na wanafunzi na kuandikwa magazetini na vitabuni, kikichukua lugha ya Kiunguja. Miaka ya ukoloni ilisababisha pia kupokelewa kwa maneno mapya katika Kiswahili. Kijerumani kiliacha maneno machache kama shule ambayo inatokana na Kijerumani Schule na hela, lakini maneno mengi sana ya asili ya Kiingereza yalipokelewa. Kiswahili kimeonyesha uwezo mkubwa wa kupokea maneno kutoka lugha tofauti tofauti sana, kikitumia maneno haya kufuatana na sarufi ya Kibantu ya Kiswahili. Katika Tanzania, Kiswahili kimekuwa lugha rasmi ya serikali na taifa. Shule za msingi hutumia Kiswahili, lakini shule za sekondari na vyuo bado zinaendelea kufundisha kwa Kiingereza. Tarehe 15 Februari mwaka 2015, Rais Jakaya Kikwete alitangaza mpango wa kubadilisha lugha ya elimu nchini kutumia Kiswahili kwenye ngazi zote za elimu kutoka shule za msingi hadi vyuo vikuu. Kenya pia imetangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa, lakini inaendelea kutumia Kiingereza katika shughuli za serikali. Watu wa matabaka ya juu mara nyingi hupendelea kutumia Kiingereza wakiona ni lugha bora, pia ni lugha ya wasomi. Lakini tangu 1986 wanafunzi wote wanatakiwa kujifunza Kiswahili katika shule za sekondari. Tatizo mojawapo ni kuwepo kwa makabila makubwa kama Wakikuyu au Waluo wenye wasemaji wengi sana katika eneo moja, hali isiyosaidia kujifunza lugha tofauti tofauti. Pia kaskazini na magharibi mwa Kenya, wenyeji wengi si wasemaji wa lugha za Kibantu, nao hawaoni Kiswahili ni lugha rahisi. Uganda inatumia Kiswahili kama lugha ya polisi na jeshi, hali ambayo haikuongeza upendo wa Waganda kwa lugha kutokana na historia ya Uganda ya kuwa na vita za serikali za kijeshi, lakini kinasikika pia kama lugha ya biashara masokoni. Pamoja na kwamba Waganda walikichukulia Kiswahili kama lugha ya kitumwa, pia lugha ya Kiislamu, lakini lugha hii ilionekana kuwa na ustaarabu wa Kiarabu zaidi, yaani Uislamu. Lugha ya Kiswahili ilitumika katika kueneza dini hiyo. Mashariki mwa Kongo, Kiswahili kimeenea sana, ni moja kati ya lugha nne za kitaifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwenye visiwa vya Ngazija, Comoros, kuna lahaja mbalimbali za Kiswahili zinazotumika na wananchi. Hivyo ndivyo historia ya Kiswahili ilivyo. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe kwa makala bora kama hizi. Asante.